Aya, karibu mama.
Asante mkuu wangu, ubarikiwe. Ninamshukuru Mungu sana. Kwa jina naitwa Furaha. Nimepata shida, mume wangu alinunua shamba 88. Tumeishi vizuri na yule baba. Mume wangu akafariki 2004. Mume wangu alivyofariki, yule baba aliyeniuzia alikuwa na shida na mimi. Nimekaa, mume wangu alivyofariki ile 2004, nimekaa, yule baba aliyetuuzia kafariki 2017. Nilikuwa nyumbani 2018, watoto wa yule baba wakaja, wako 18. Wakaniambia, mama, una hati ya mahali hapa, ondoka. Nikawaambia, nyie ni wakina nani? Bahati nina muhtasari wangu hapa, viongozi wangu wote wapo, baadhi wamefariki. Nikawauliza kuna kitu gani? Wakaniambia mama, utahama. Lakini pale ninamshukuru rais wangu, kwa maana ujane wangu, watoto wangu walijitahidi, ile nyumba ina rumu 16, walifungua hosteli. Hosteli inaitwa the first, inaitwa the White House Hostel. Inafanya vizuri sana, inafanya vizuri, namshukuru Mungu sana. Kuna kijana anaitwa Moja. Yaani yule kijana amenisumbua mkuu wangu. Ni jambazi, ni kila mahali tukienda. Ni kila mahali tukienda baba. Hatusikilizwi. Maskari wametutesa. Baba amevunja nyumba yangu, amevunja kila kitu kiko ndani, amewapiga watoto wangu. Nimefanyiwa vitu vya ajabu mheshimiwa. Mtoto wangu ameendelea na ile The White House Hostel, alioa mzungu, maaskari ni kuja nyumbani, ni defender zinakuja nyumbani zinamchukua mtoto wangu. Nimelazwa Central, ninajulikana kama ninafanya kazi Central. Nimechoka mheshimiwa, nimeteseka. Watoto wangu wamejiajiri lakini hakuna chochote. Diwani wangu anasema siwawezi hawa watu, mwenyekiti anasema siwezi hawa watu. Yaani baba yangu nisaidie. Ninaomba, ninaomba baba, ninaomba baba, ninaomba.
Aya, Arusha oye! Arusha oye!
Sijamaliza, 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 sijamaliza.
Aya mama. Sikiliza basi.
Mheshimiwa, mtoto wangu wamempiga, ameoa mzungu,
Unataka jibu au unataka uongee tu?
wangu wamempiga kiasi cha kutosha mheshimiwa.
Aya, huyo mtu anaitwa nani?
Huyo mtu anaitwa Moja.
Anaitwa Moja.
Moja ni Moja, ana kazi.
Anafanya kazi gani?
Oh, ametumaliza jamani. Watoto wangu wamekimbia, siko nyumbani tangu 2019. Kuna kijana ambaye namtumia ni kila siku kunikimbiza na mapanga, hata mwezi wa 3 amenikimbiza. Shahidi diwani wangu, shahidi diwani wangu Msofe.
Huyo mtu tumekubaliana na wenzangu hapa, nimeambiwa kumbe wanamfahamu na anaonea watu sana. Sasa sijajua OCD unamfahamu huyo mtu? Hebu mpe microphone OCD. Aya, OCD unamfahamu huyo mtu?
Mkuu namfahamu.
Unaweza kuchukua siku ngapi kumpata?
Mkuu, kesho asubuhi nitakupa taarifa mkuu kama nimempata.
Aya, mimi namwagiza OCD amtafute huyo mtu, tukutane naye aweze kujibu mashtaka ya mama, na akibainika ana hatia tutachukua hatua za kisheria ili haki ya huyo mama mjane aipate, si ndio? Tumeelewana? Haya.